Work of God for big issues. Nimezoea kuexperience Mungu katika ishu kubwa, katika mambo makubwa, sio katika mambo manyonge, sio katika mambo madogo. Mungu anaweza kutengeneza mahali palipoharibika. Haijalishi ni miaka mingapi umelia, jibu lako lipo, jibu lako lipo. Yes, God can answer your questions. I know you have many questions, but God can answer your question. Najua una maswali mengi, lakini Mungu anaweza kujibu, anaweza kujibu, anaweza kujibu, anaweza. He can answer your question. Somebody say hallelujah. Say you have many questions, but God has the questions. Hallelujah. Hallelujah. Muda umekimbia sana. Hebu niletee ile keki, hebu niletee ile keki. Hallelujah. Leo tunakula keki, keki, keki. Keki hiyo. Keki. Hallelujah. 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 Come on. Come on, come on, come on. Yupo. Unaogopa? Shauri yako. Hallelujah. Kama hautaki sasa hivi, mwambie sema moto ofisini. Nimezoea kumexperience Mungu katikati ya kundi la watu, maana ni kawaida ya Mungu kutenda mambo makubwa katikati ya kundi la watu, ili jina lake likainuliwe, ili jina lake likatukuzwe, ili jina lake. Yes, nimeona wengi wakipona. Jamani, sio mashahidi nyinyi? Wangapi wameshuhudia hapo wamepona ukimwi? Sasa mbona unaogopa? Haleluya, haleluya. Niko na vipimo, niko na vipimo vya kutosha, niko na vipimo vya kutosha. Usiniulize nimevitoa wapi. Haleluya, haleluya. Jambo moja nataka nilifanye kwako. Aliye mgonjwa awe mzima, aliyefungwa afunguliwe, aliyeolewa asiendelee kuolewa, aliyeteswa asiendelee kuteswa. Yeah. I want to see somebody who I shall say hallelujah. I want to hallelujah. Unafanya mambo ambayo unatoa. Geuze kule, geuze kule. Sema ninamiliki. Sema ninatawala. Sema ninasema kieleweke. Mwambie watake wasitake. Sema lazima kieleweke. Sema wanaoniroga. Sema wakaisome namba. Sema kuanguka wataanguka. Haleluya. Kaa, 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 kaa. Kaa. Unajua kuna watu hawapendi kuelewa nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Na rafiki yangu mmoja, yeye huwa anafanya huduma ninayoifanya kwa asilimia kubwa sana. Yeye huwa ana kawaida ya kufanya kile ambacho ninakifanya. Maana yake yeye amekuwa ni mtu mwenye kuomba kupita kawaida. Kuomba kupita kawaida. Na sisi tunaomba. Ndugu, kama kuna vitu tunafanya, kama kuomba tunaomba. Hivyo natoa tangazo kwa wachawi wote, wasijaribu kugusa hii chaneli. Maana mahali hapa tunaomba, mahali hapa tunaomba, mahali hapa tunaomba, kuomba tunaomba, hata kwamba kuomba tunaomba, hata shetani anajua kwamba kuomba tunaomba, ndio maana wanaogopa. Ndugu, kama hujui wanakuogopa. Unajua kwa nini wanakufuatilia? Unajua kwa nini wanakufuatilia? Wamekushinda. You have a lot of power. Kuna nguvu. Hallelujah. Listen this. Nilisema na rafiki yangu mmoja huwa anaifanya huduma ninayoifanya. Siku moja alikuwa anatoka Dar es Salaam anaelekea Iringa. Lakini alikuwa amepanda basi, alitumia Usafiri wa basi. Alipopanda basi, huwa tuna nini? Yaani ukitembea barabarani hapa sasa hivi nahubiri, najua televisheni zote za kuzimu zimefunguliwa, watu wanaangalia hako kajamaa kanako tutukana ni kanani, yaani wamekaa wanaangalia kwenye televisheni za kuzimu. Nasema kuangalia waangalie na hawatapata kitu, kuangalia na waangalie na hawatapata chochote. I don't fear, siogopi uchawi. Mwambie jirani yako, siogopi uchawi. Mimi namjua Yesu aliyekuwa ndani yangu. Yeye ni zaidi ya uchawi, yeye ni zaidi ya uganga, yeye ni zaidi ya ushirikina, yeye ni zaidi ya majini. Jina lake likitamkwa, wachawi wanatetemeka, wanatetemeka, people shaking, wanatetemeka. Jamaa alikuwa anatafuta sana, kama ambavyo leo hivi tunatafutwa. Siku moja nilikuwa natoka kwangu kwenye ibada ya Morning Glory nakuja, nikafuatwa na watu walioshika mapanga. Ndugu, hii huduma sio mama, sio rahisi. Yaani ukiona nimesimama ninakuombea leo, elewa kuna watu 70 nyuma yako wananitafuta. Kwa nini nakufungua? Elewa? Yaani nikisema fulani naikomboa nyota yake jioni hii ya leo, maana yake kuna watu wanaitumia nyota yako, wataanza kunitafuta. Huyu ni nani anaikomboa hii nyota wakati sisi tunatajirika nayo? Kutafuta. Kwa hiyo ni vita. Sasa baada ya rafiki yangu kufanya huduma kwa muda mrefu, wakamtafuta, wakamtafuta. Siku moja chaneli zao zikasoma, wakamwona ana safari anaelekea Iringa. Alikuwa anatoka Dar es Salaam kwenda Iringa. Akatumia usafiri wa basi, akapanda basi. Alipopanda basi, kwa sababu wachawi wana connection kubwa, wakakatuma kachawi kamoja kakae naye siti moja. Yule mchawi akaenda kwenye booking pale wanapokata tiketi, akauliza jina fulani amekata siti namba ngapi? Wakamwambia jina fulani. Alipoambia amekata siti namba fulani, siti inayofuata ilikuwa ina mtu mwingine. Kale kachawi kakainunua ile siti, kakasema nataka nikae naye. Geukia jirani yako mwambie unanipima, unanipima, unanibeza. Akamwambia nataka nikalie siti ambayo yeye anakaa, yani nikae karibu yake. Wakati wamekaa pamoja, safari inaanza. Yule rafiki yangu alikuwa hajui chochote kwamba nimekaa na mchawi wala sijui. Wachawi hawanaga alama usoni, hawajulikanagi, unanielewa eh? Lakini when you are spiritual man, kuna vitu utavipata, kuna viashiria utavipata kwamba mtu niliyekaa naye sio mtu wa kawaida, unielewa eh? Kuna vitu fulani utavisikia ni kwamba no, this guy sio mtu wa kawaida, au huyu niliyekaa naye mtu wa nini wa kawaida. Anasema nilipokaa kwenye kile kiti, huyu niliyekaa naye sikujua kama ni mtu wa kawaida au sio mtu wa kawaida. Nilikuwa naendelea na mambo yangu, lakini anasema kadri nilivyokuwa naendelea kwenda, alikuwa ananitazama sana. Alafu baadaye akaniuliza swali, eti wewe ndio Frank? Anaitwa Frank. Wewe ndio Frank? Akamwambia ndio, mimi ndiye. Ndio mimi. Umenijuaje? Akasema nimekujua tu, wewe si maarufu bwana. Akasema sawa, mimi ndiye. Unaenda wapi sasa? Akasema ninaenda Iringa, kuna kazi ya Mungu naenda kufanya. Akasema basi sawa. Frank akasema yale maswali yaliyokuwa ananiuliza uliza sana, anasema nikaweka question mark moyoni, na mimi nikajiuliza swali moyoni, ni kwa nini ananiuliza huyu maswali? Anasema baadaye nikamuuliza Mungu, Mungu, naomba taarifa za mtu fulani, huyu niliyekaa naye leo nahitaji nimjue. Hata wewe naweza kukujua hata usiponiambia. La watu waliovaa nguo nyeusi wakiwa wanazungumza ajenda za kuangamiza maisha ya Frenki. Swali ni kwa nini wamepanga kuangamiza? Ni kwa sababu Frenki siku zote amekuwa akifanya kazi ya kuharibu kazi za kuzimu.
Wewe mchawi. Wote mnaogopa kurogwa, wote mnaogopa kubebeshwa mizigo. Frank akamwambia wewe ni mchawi, haunitishi kwa lolote. Akamwambia umenijua eh? Afanya nini? Umenijua eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Akasema usinionyeshe, nataka tuonyeshane. Nataka tufanye nini? Wala usinionyeshe chochote, sitaki kuona chochote kwako, lakini acha tuonyeshane. Yule atakayejibu kwa moto, huyo ndo awe Mungu kuanzia leo. Yule atakayetenda miujiza, huyo ndio aabudiwe kuanzia leo. Usihangaike na waganga. Yule atakayekuponya mwabudu, yule atakayekuinua mtumikie. Yule Yesu akasema leo haijajulikana, we have to do the competition. Lazima tufanye ushindani. Nataka unikate. Na nielewa, nataka ufanye nini? Nataka unikate. Damu ikitoka nitakufa mimi, lakini damu isipotoka utakufa wewe. Nakupa wembe unikate. Damu ikitoka mimi nitakufa, lakini damu isipotoka unafanya nini? Yule mchawi akacheka akasema, jambo jepesi. Kuna mtu anakata asitoke damu? Sasa kama ni nini? Zombi. Na zombi yeye nadhani anatoka damu. Kwamba tukukate na wembe mkononi usitoke nini? Nampenda Yesu. Pale unapoweka agano, Yesu ana tabia ya kulisimamia agano. Pale unapoweka agano, Mungu ana tabia ya kusimamia agano. Mungu alivyoona aliyesema ni mwanangu na anaenda kufanya kazi yangu, acha niwaonyeshe mfano wachawi wa Iringa ya kwamba haurogeki. Acha niwaonyeshe mfano Yesu, wachawi wa Handeni ya kwamba haurogeki. Acha niwaonyeshe mfano leo. Acha nionyeshe mfano ya kwamba hurogeki. Mwambie jirani yako, acha tuonyeshe ya kwamba haturogeki. Mwambie acha tuonyeshe mfano ya kwamba hatupigwagi mazongo. Mwambie ya kwamba pesa zetu hazichukuliwagi na chuma ulete. Mwambie acha tuonyeshe mfano. Sema kila pesa yangu iliyochukuliwa ikae kwenye chuma ulete. Sema pesa hiyo ikazivute pesa zao, ikazivute pesa zao. Somebody sema hallelujah. Hallelujah. This is unataka nikukate? Akamwambia I'm sure, nina uhakika na mimi ninakuahidi, hii saa wakati unanikata, kama damu itatoka na kuapia kwa Mungu aliye hai, ninakufa. Lakini kama damu yangu haitatoka, utablidi ndani kwa ndani, wewe utatoka damu ndani kwa ndani na utakufa kwa tatizo la damu. Akasema sawa, asante. Akachukua wembe, wamefika, akachukua watoto nenda nenda, akachukua ule wembe akaenda kumkata. Anasema nilimpa mshipa mkubwa huu mkononi, akamwambia kata. Anasema akakata. Alipokata mchawi anang'oa macho kama damu inatoka, damu ikagoma kutoka mwanangu. Anang'oa macho damu itoke. Alipotoa macho kuangalia damu itoke, hakuyarudisha macho, alikufa hivyo hivyo akiwa ametoa macho yake. Somebody sema leo, sema leo, sema leo, sema sema haleluya. Bwana Yesu, ninaibariki keki hii. Imetengenezwa katika hali ya kawaida kabisa, lakini kwa keki hii waliofungwa wakafunguliwe, waliorogwa mauchawi yakawaachilie, waliofungwa na roho za kuzimu, roho za kuzimu zikabomoke, walioharibiwa maisha, maisha yakageuke upya, wenye uhitaji wa ndoa wakafunge ndoa, wenye uhitaji wa biashara wakapate biashara, wagonjwa wakapone, wenye uhitaji wa fedha wakapate fedha, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote ya giza kwa yoyote aliyekuwa mahali hapa, iwe mkainuliwe, kawe watu wa thamani, kawe watu wa thamani. Nasema na matumbo yaliyoharibika, nasema na matumbo yaliyoharibika.